Episode nyingine tena ya 2023 so far, 2023 hadi sasa. Hii ni show ambayo huwa inakujia mwishoni mwa mwaka na tunaangalia matukio ambayo yametokea kwa wasanii mbalimbali, mastaa mbalimbali wa hapa nyumbani, ambao huwa ni newsmakers, wanatengeneza habari zaidi. Tumemzungumzia Tanasha katika story iliyopita. Sasa hivi katika episode hii ya pili tupo na Tanzania's sweetheart, au sio, Wema Sepetu, ambaye kama kawaida amekuwa ni newsmaker kwa muda mrefu sana. Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco pamoja na Chris Favors. Wema Sepetu Sepenga amefanya mengi vile vile. Mara ya mwisho kuna press yake ilikuwa nini?
Si nafikiri walikwenda kina Egon wakati wanafungua ile show yao ile ya Malavidavi.
Yeah, ile ya furaha ambapo kwa sasa ni mtangazaji.
Eh.
Okay, so hiyo ni story ambayo ipo mbeleni huko. Tuanze na Januari 23. Alifungua kwa story mbaya. Unajua mwaka unavyoanza, ukianza na story mbaya ni kama unauchawia mwaka, sio? So alianza na story ambayo inasema future husband PCK amkera Wema, adai amempangisha kwenye nyumba yake ya $3,000, anaishi na Whozu.
Yule jamaa bwana yule.
PCK bana tu fulani yani.
Da. Unajua jamaa ni.
Hivi hizi hela wanazo kweli?
Ah, mimi simwamini.
Kuna muda anaoneshaga hela nyingi sana.
Yule muongo muongo bwana.
Ile mdananda yule namuona.
Yaani unajua kuna watu ambao hata ukiambia wana hela inawezekana kweli wanazo, lakini ni ngumu kuamini kutokana na matukio yake. Yaani yule akawahi kuamka nimenunua Rolls Royce sijui nini. Yaani vitu vyake vingi havieleweki in short.
Yeah, anaandikaga vitu vikubwa sana.
So sijui. Yeah.
Aliwahi kuonesha nini? Ni bank statement. Ilikuwa na mahela mengi sana hisi.
Yeah.
Ah, sometimes wanawashare screenshots za mabosi tu.
So hii ilimkera sana Wema Sepetu kwa sababu nyumba yake kulipa $3,000, by the way, nyumba gani hiyo kwa mwezi?
Milioni 10
Ndio
Yeah, that's a lot of money.
kasoro au 7 kasoro.
Au labda kwa mwaka.
bonge la jumba hilo.
Watu wanalipa milioni 7 kwa mwezi. Kwani Mario si milioni dola 2,000?
Bangalo laitwa hilo.
Nyumba Mario.
Mambo milioni ngapi nakuwa hapo?
Milioni 5 kwa kadiri hapo ya.
Milioni 5 kwa mwezi.
Kuna nyumba hizo za mpaka milioni 10 zipo Tanzania.
Sema ile bwana, ile ya Mario ile kwa mwezi milioni 5 toka amempiga ile.
Zipo Tanzania.
Hela kubwa sana bwana.
Haiendani.
Nyumba kali au eneo.
Sasa unasema hivyo, kuna nyumba mimi nimeenda kukuta labda si location pia unajua.
Location Mikocheni pale.
Kuna nyumba nimekuta iko Masaki. Yule anasema analipa milioni 12 kila mwezi.
Ana issue gani analipa hiyo kitu?
Ni mzungu tu. Kuna kipindi fulani kuna bidada mmoja alinitaka tukatengeneza, nataka atengeneze kiki, nikampuuza kwa sababu kwa ni ujinga.
Yeah.
Ndio ile siku nikawa nimeenda pale, yuko na boyfriend wake. Kwa jamaa ni mzungu. So nikawa napiga story pale, jamaa anambia, houses Tanzania is so expensive. Na mtu analipa shilingi ngapi hapa? Sasa mahesabu yake kwa ni milioni 12 hivi kwa mwezi.
Mzee.
Hela nyingi.
Hiyo mwaka tu mzee una kwa wale
Nyumba yenyewe ni ya kawaida tu sasa ni
Ah,
wapiga
yaani ngoma kali lakini nyumba kali.
nzuri, iko Masaki.
Ila sasa hizo hela.
nyumba yenyewe ikoje?
Ni nzuri, iko Masaki, ma swimming na nini, unaelewa tena. Ni nyumba fulani hivi, nyumba fulani
Na ulivyoongea haijafika kiwango cha hela ile.
kwa kiukweli kwa fedha, yani haideserve kulipa hiyo hela.
Itakuwa iwe like better house, yani nyumba ya kutisha.
Yes, yani nyumba kweli ya kushtua, lakini ndio hivyo. Labda kwa sababu location
Zile za kina Mondi na Harmonize zinazofanana zile, unalipa ngapi zile? Milioni 4 5 inafika kwa mwezi.
itakuwa Dar es Salaam. Kuna yule jamaa aliyompangisha Harmonize anaitwa nani yule, aliongeaga milioni 4 nafikiri kwa mwezi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, wale wanaweza ku afford.
Sale makubwa yale pia.
It's easy. Ya Suzuki analipa ngapi? Dola ngapi?
Ya Zuchu ile iko vizuri pia
Yes, sikumbuki.
Ni nyingi pia.
bei yake.
Milioni kama 4 nadhani
Iko vizuri pia.
Sasa kwa wasanii hizo sio issue.
kwa mwezi. Yani it's easy for them. Streaming tu moja anaigawa robo tu ya platform moja tu inalipia nyumba.
Yeah. Yeah, kwa sababu hapo kwa mwaka labda 4 times 12 nazungumzia 48, si ndio?
Yeah, alisema 40 na kitu kwa mwaka.
Sasa 48, yeah, mtu anakata milioni 100 analipa miaka miwili amemaliza, ana relax.
Kwa hiyo hela ndogo sana kwa msanii. Yeah.
Sio mchezo.
Sasa ukipiga mahesabu si unajenga mansion.
Hela unavyoingiza na ndivyo unavyotakiwa uzitumie pia.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo kwa wasanii ambao wana uhakika wa kuingiza hela nyingi, yani kujenga na kwa harash sana kwa sababu hizo hela zipo tu. Unajua kuna wale ambao wakipata hela fulani, hizi naweza nisizipate tena baadaye. Kwa anawahi kujenga, anaweka security pia.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anaona kabisa kama Diamond ana hofu gani kwamba atakuja awe maskini siku moja, that will never happen, au sio? Ndio maana anajenga pole pole, anajenga dream house yake kwa muda mrefu na nini. So Januari 29, Wema Sepetu amwagia makopa Marioo Tanzania alivyoingia. Tazama alivyoingia na mpenzi wake kwa mbwembwe, ilikuwa ni show ya Marioo na walienda na Whozu. March 9, Wema Sepetu na uzuri kama mdoli, akiri kuvurugwa na penzi la Whozu, ajibu kwenda kujitambulisha. Hii uliandika wewe Esco, hii heading zako hizi. Ilikuwaje siku hiyo kwa kampa heading hii? Alipendeza sana.
Unajua Wema amekuwa akijimaliza sana kwa Whozu. Umeona Chibaba anamuita anavyomuelezea, alafu pia Wema kwenye picha ni hatari.
Yeah.
Umeona Yani Wema kwenye picha
Ameinvest sana kwenye picha. Na kama sasa hivi ana picha kali sana.
Wema na picha. Kwa hiyo story ya Wema kwanza kwenye kuchukua picha una enjoy yani.
Yeah.
Kuja kwenye akaunti yake pale ana picha nyingi kali, umeona, za Kinyamwezi yani.
Yeah, picha za kutosha za makava manini, yani.
Kwa hiyo ilikuwa ni muonekano mzuri, lakini pia na sifa ambazo alimpa Whozu tukampa hiyo title.
Okay, kama mdoli.
Hatari.
Aprili 1, Wema Sepetu ashika ujauzito. Whozu aandika haya akidai anaomba mtoto atoke wa kiume. Nilikuwa nikiona hizi stories za mtoto ujauzito na Wema. Sasa na mimi mtu awe ananiambia Sky karibu awe bilionea. Yaani ni kitu ambacho unajua sio rahisi kutoka ile karibuni. So kwa mtu kama Wema ambaye amekuwa akistruggle kupata mtoto, hizi stories zinamwandama sana za mtoto na nini nini.
Nauma.
So hii huwaga inamuumiza. Hata huko mbele tutasoma hizo stories zingine. Aprili 24, Wema Sepetu adai kuwa kuna watu wanamrubuni Whozu kwa pesa ili wapate penzi lake. Andika haya. Hizo ni inaonyesha namna gani ambavyo Whozu amemfurahisha Wema, amemshika Wema.
Unajua kumekuwa kuna hiyo kasumba kwamba watu wakishakuona huko kwenye mahusiano ndio wanakusumbua zaidi. Inatokea pia mastaa wengi. Yaani kuna watu walikuwa wanamuona Whozu ila hawakuwa hata na shobo naye. Ila baada ya kuona kaingia kwenye mahusiano na Wema, wanataka kuonja anachokipata Wema hicho ni kitu gani.
Amepanda thamani.
So ndio hivyo, mambo ya kumtaka, kumtongoza, kuweka mpaka madau ya pesa, unajua. Ni vitu ambavyo vimekuwa vina
Alafu watu wengine wanaweza kawa either wana pesa zaidi ama ni visu vya pisi mpya, watoto wa juzi tu.
Yeah. Kabisa.
Alafu yeye umri kimsingi yeye ameenda sana kwa sasa ukilinganisha na watoto wa miaka 20, 22.
Yeah.
So wale kidogo lazima wamtikise, si ndio?
Kweli.
Story nyingine tuliweka ilikuwa ni Juni 18. Wema Sepetu ni mapenzi tele na mtoto wa Whozu na Tunda kwenye Father's Day. Mashabiki wampongeza. Okay, lakini nyingine inayofanana na hiyo pia, birthday ya Lola, Wema asifiwa kwa kumjali, andika mazito baada ya kupewa moyo kuhusu kukosa mtoto. So amekuwa akiishi vizuri sana na Lola na Tunda. Wengi walihisi labda angetoka povu. Tunda amekuwa amechill sana hivi karibu na hata story hatengenezi tena. Sijui anafanya nini.
Tunakapotea kweli yani.
Tu unajua imekuwa ni kawaida yake. Nafikiri sometimes anakuaga amechokozwa labda, ndio maana analipuka, lakini maisha yake Tunda yote hajui kuongea, ndio maana anapendi interviews.
Afu kuongea hajuagi yule. Yeah.
Taka katika watu wagumu na wabishi kukubali kufanya interview ni Tunda.
Sababu anajua weakness yake.
Yes, kujieleza kidogo shida, au sio? Kwa hiyo amekuwa ni mtu tu wa hizo, ataposti, hana muda na mtu, anafanya mambo yake. Lakini ukiona mpaka akatulia hivi, ameamua tu mwenyewe kujifungia sasa hivi na kufanya mitikasi yake.
Kwa hiyo ana bless namna ambavyo Wema
Yeah.
anamsaidia ulezi kidogo, kwa sababu at the end of the day couple iko strong na Whozu inabidi wakati mwingine aspend muda na mwanae, automatic Wema anakuwa anaingia kwenye picha vile vile. Julai 6, Kajala adai atazifuta tattoo zote za Harmonize na kuiacha ya Wema, afunguka kutorudia tena kuchora. So hapa Wema aliingia kutokana na tattoo ya kwenye mwili wa Kajala ambayo of course ni ukumbusho wa Wema kama jina lake aliyomfanyia pindi ambacho amehukumiwa kwenda jela, ahesabu milioni 10 pale kama fine, alafu akatoka. Kwa hiyo mpaka kesho ataendelea kumenzi Wema, japokuwa kuna wakati walikosana na huo urafiki haupo kama zamani. They are not friends. Hivi sasa hivi rafiki wa Wema ni nani?
Wema.
Kama star.
Kapunguza punguza urafiki na hata Aunty Ezekiel pia sio kwamba wako tight kihivyo.
Sioni hata ile Big Six. Big Six ile hako tena karibu.
Hatokei sana matukio mengi ya kina Uwoya Wolper.
Yeah.
Kumuona Wema
Urafiki ni kama kitu ambacho
Nafikiri toka ameingia kwenye mahusiano na Whozu amepoteza marafiki wengi sana.
Yeah, wengi.
hajihusishi sana na mambo hayo siku hizi.
Yuko busy na mapenzi sasa.
Yuko busy na Whozu. Julai 7, Wema Sepetu anunua gari la milioni 100, aposti picha ya ndinga lake na kuandika haya, mambo ni moto. Kutoka kuchangiwa mchango ambao hakubariki, lakini leo Wema ana drive gari. Anaendesha gari gani kama umemwona?
Ni area zile mpya zile
Hari ya Anaconda unaita hizo.
Ah, okay.
new model.
So it's a nice car.
Model. Gari nzuri sana. Harrier like ndo latest. Yeah.
Milioni 100 kweli zile.
Hapana.
90 hazifiki.
Inategemea umechukua imetunzwa kiasi gani, kwa sababu hizi sio 0 kilomita unazonunua.
Okay.
So pia inategemea imetembea, imetumikaje. So kuna mpaka 67, kuna 70 na kitu, 80 mpaka 90. 90 unajua hiyo ni kitu piru anasema. Yaani hiyo kilometers chache pia, lakini bado imenyoka, imesimama, haijatumika sana.
Okay.
Yeah.
Gari nzuri sana.
Shout out sana kwake. Anastahili kumiliki gari za kifahari hata zaidi ya hiyo.
Yeah. Of course.
Maji wagon hivi nini, au sio? Wema adai atakalizwa na shabiki aliyetengeneza picha zinazomuonesha na ujauzito, aandika haya Julai 13, 2023. Unaona watu wanavyomchokoza Wema. Masuala ya ujauzito yanamuumiza sana sababu
Na kuna wengine unajua pia kuna mashabiki ambao wanamuombea Wema.
ya wengi.
Wanatamani Wema apate mtoto. Na ukimwangalia Wema anavyoandikaga anaamini pia siku moja atapata mtoto. So
Na nafikiri hata hiyo story ilikuwa ni shabiki alikuwa na imagine Wema akiwa na mimba ataonekanaje.
Yeah.
So kuna hiyo filter ilikuwa kipindi hicho ina trend ya unaweza kuchukua mtoto wa kike hata bidada.
Ile photo lab ile. Sio hiyo?
Yes, nadhani ndio hiyo kwamba
Ah, okay.
Photo lab.
unaassume ukiwa na mimba utaonekanaje. So huyo shabiki alitengeneza akaposti Wema kama angekuwa mjamzito angeonekanaje. So Wema anaona ndo akazichukua akazishare na yeye pia.
Okay.
Yeah.
So Mungu amjalie. Julai 17, 2023, Idris Sultani amcheka Whozu baada ya kudai yeye na Wema Sepetu ni wanandoa watarajiwa. Ameyatimba. Si unajua Idris Sultan na utani wake. So akatumia ngoma yake mwenyewe Whozu kuwatania, au sio? So maana yake ni kwamba haamini kama inaweza ikafika hiyo stage Wema Sepetu na Whozu waka vaa suti na shela na harusi ikafanyika.
Ni ngumu.
Alishasema mwenyewe Wema nafikiri kwenye vipindi vyake vile vya Kuku with Wema Sepetu. No, ilikuwa ni Kuku, no, kuna zile interview alikuwa anafanya fanya kwenye application yake.
Yeah.
Alisema kwamba hawezi kuja kuolewa na Whozu.
Hawezi.
Hawezi. Alisema hiyo kitu. Nafikiri ni story nilifanya last year kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Haiwezekani.
Yeah.
Hii hapa ni ya Septemba 29. Mama Wema amchana mwanaye kwenye birthday party, achukizwa kuona anaishi na Whozu bila taarifa. So kwa muda mrefu sana Mama Wema alikuwa kimya, lakini akaibuka kwenye hii story kwenye birthday ya mwanaye, alafu mama hakuwalazia damu, kawachana live. Hii story ilikuwa kubwa sana, inaenda viral, na by the way huko mbele kuna stories zingine na reaction na vitu kama hivyo, lakini watu walichukulia, waligawanyika. Kuna wengine walio support wakisema mama ni mama, ana uwezo wa kufanya lolote atakalo as long as ni kumuonya mwanaye, lakini wengine wakasema hapana, hiyo haikuwa siku sahihi kwa mama kuongea mambo kama hayo. Nyinyi mlipokeaje?
Mimi binafsi nilipenda sana. Niliongea na nimekuwa nasema siku zote. Naona cheka eh? Najiandaa kucheka. Kwamba mahusiano ya Whozu na Wema kwangu mimi haya make sense kiukweli. Yaani to be honest,
Afu una beef na Whozu wewe.
no, achilia mbali ya kwamba eti si shida ya Whozu na nini, like mimi binafsi sionagi kama, sio tu kunipa baraka kwa sababu hayanihusu, lakini kwa jicho langu sioni kama ni kitu ambacho kina make sense.
Yeah. Hayakupi baraka.
Kwa nafikiri Mama Wema alishindwa kuongea direct kwamba this is not the kind of man ambaye unapaswa kuwa naye mtoto wangu, au sio?
Yeah.
Akatumia indirect way kwamba hujajitambulisha, unakaa kwa mwanangu tena nyumbani kwake, mnakuja kutambulishana kwenye birthday, hizi si dharau. So kwangu mimi nilipenda sana kwa sababu nilikuwa na wish labda kuna mtu ambaye Wema anaweza akamsikiliza aweze kuzungumza, au sio? Walau kama kuna kitu kipo kwenye akili yake kikiamshwe, aone kwamba anachokifanya sio kitu sawa. Ni kweli huwezi kumpangia mtu mapenzi, sio kama ampende nani, lakini kwa status ya Wema Sepetu hakujali Deserve kuwa na a boy like Whozu. Ushanielewa? Whozu ni mdogo sana. Whozu anasoma huko na I believe kwamba alikuwa anasoma huko, Wema yuko huko tayari mjini ashakuwa maarufu
Wa moto kabisa.
Sasa Whozu si mdogo tu makamu wetu.
sana. Alafu Whozu basi walao angekuwa na, unajua ni angekuwa na status fulani, either labda ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa na nini, unanielewa vizuri, ingekuwa ina make sense. Lakini nenda kwenye muziki, Whozu ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini unaweza kusema amefanikiwa kwenye muziki. Ushanielewa vizuri? Hakuna biashara ambayo Whozu kusema anaifanya inafahamika, walau imemtengenezea status fulani. Whozu ni wale vijana ambao sasa hivi wapo katika ile umri ambao bado wana mambo mengi, yani wa kucheza cheza, kipindi ambacho Wema ameshakipita muda mrefu sana, au sio? Sasa hivi ningetegemea kumuona Wema is either kama anadate na mfanyabiashara fulani mwenye heshima yake, au ni mtu tu hata kama hajulikani, lakini walau ni mtu fulani mwenye heshima yake, sio kuhangaika na wanaume ambao Tunda na rika la kina Tunda ndio itakuwa wawe nao. Unanipata vizuri? Wema ni mtu mzima sasa hivi, umri umekwenda. Alafu taji la Miss Tanzania, inawezekana sasa hivi Miss Tanzania watu wanaichukulia poa, lakini back in the days kipindi chake ilikuwa ni heshima kubwa sana. Sasa ile crown ambayo alivaa, heshima aliyotengeneza kwenye industry ya movie, ukubwa wa jina lake, Wema ambaye leo alikuwa akiingia kwenye tukio lolote lazima kuna watu walikuwa ni anashtua. Unajua ni kama alikuwa Michael Jackson wa Tanzania, ungesema kumfananisha kwa hivyo kwamba akiingia kwenye tukio lolote lazima ni showstopper, yani show itatulia, Wema ameingia.
Yeah.
Wema ni star sana.
Unakuja kumbariki Whozu umaarufu wako. Come on, kwangu mimi haikuwa ina make sense. So nilifurahi sana kiukweli kuona Mama Wema ameongea kitu kama kile, kwa sababu I needed someone to speak. Na alikuja kuongea mtu ambaye ni sahihi kabisa, naelewa vizuri. Na pale pale ndo ilikuwa sehemu sahihi, kwa sababu wanasema ukitaka kumuumiza mtu muumize pale ambapo yupo kwenye furaha yake, yani point kubwa kabisa ya furaha yake. Ile ilikuwa ni birthday yake mbele ya wageni, mama kamwaga maji pale pale. So to me it was a good day.
Unajua bwana, Unajua sio anasema kuna watu ambao wengi walifurahi mama kuzungumza na wengine walisema hapana.
Okay.
Ila ukiangalia asilimia kubwa ya watu walifurahi. Yaani asilimia kubwa. Kwa mimi nilivyoona kupitia zile comments za watu, wachache ndio ambao walisema mama labda angetumia njia nyingine. Lakini ukija kwa Chris amemuelezea Wema ambaye kafanya makubwa sana katika kazi zake, umeona jina lake ni kubwa sana, wengi tumemjua. Sasa mama siku zote, mama kwa mtoto ule uchungu na kuepogo tu, haijalishi kwamba mwanae ni star kiasi gani au amekuwa mkubwa kiasi gani, lakini ule uchungu kwa mtoto lazima uwepo. Unajua ukiangalia Wema kapitia mengi sana kwenye mahusiano na kina sijui wale nani PK yule PCK sijui kapitia moja mbili, vitu vingi sana.
PCK
Kama mzazi vinauma sana. So mama anatamani siku moja amuone mwanae kapata mtu fulani, mtu sahihi ambaye pengine atamtuliza. Naona kabisa mama akimwangalia Whozu haoni future iliyopo kati yake na mwanae. Unaona kuna kitu anakiona kabisa hapa, huyu mwanangu mwisho wa siku tu yatakuwa yale yale, watakuja wataachana, atakuja atalia. So naona mama yake amechoka kumuona Wema anapitia katika changamoto nyingi sana. Sawa. Unaona sasa mwisho wa siku anakaa nyumbani kwa Wema, unajua zile vitu kama hivyo. So bi mkubwa ameona kabisa kwamba kuna mazingira ambayo Wema inabidi yawe nayo kwenye maisha yake, kwenye mahusiano, kwa kulinganisha kwa ambao ameyapitia nyuma. Hatamani tena kuona mwanae anapitia katika changamoto ambazo pengine nyuma alizipata. So wengi wanasema kwamba wanatamani pengine labda mama angeongea naye pembeni, huwezi jua labda ashaka akaongea naye sana huko kwenye nyuma labda
Alafu asikii.
alisema alikataa kwenda kwao.
lakini haelewi.
Alikataa kwenda kwa Wema, alisema ni dharau, siwezi nikaja kwako alafu naishi na mwanaume na hujanitambulisha.
Hiyo ni kweli. Sisi Kitanzania tulivyo, culture yetu, mama hawezi kuja nyumbani kama anakaa na mwanamke kama pengine hujulikani kwao, yani hivyo tu, ni kama ni uhuni tuseme kwamba kono hivyo mshikaji wako unaishi naye, yani ni dharau. So kwa mama wa Kitanzania yote hawezi fanya kitu kama hicho kama anaelewa nidhamu na tamaduni. Kwa hiyo kwa mama kusema hawezi kwenda kwa Wema ni sawa. Kingine pia ni kwamba ndio hivyo, haoni kabisa kwamba kuna maisha pale, na pengine kashaongea naye sana huko nyuma, Wema hasikii, haelewi.
Alafu angalia yule jamaa ambavyo alikuwa hana adabu. Unajua naye akaanza kumfanyia sakazi mama mkwe.
Hii bwana rafiki yangu
Alikuwa ni posti zake.
kwenye festival pia eti kwenye festival mimi nakaa kwa Wema va yo.
Anamkejeli mama mkwe. Yaani Wema katika vipindi ambavyo amemvua nguo mama yake, ni kipindi hiki cha mahusiano yake na Whozu. Na Whozu nilijua labda angeitumia hii time kujirekebisha, walau act like a man.
Da. Yule ana adabu yule.
Yeah.
Lakini ameact kama just a boy. Kwa sababu gani?
Ana adabu.
Huwezi kwenda kwenye show, sometimes alikuwa na post pia. Anaandika. Sijui kwamba nini nini zile, kama ni kama kufanya kejeli kwamba niko hivyo mama mkwe sijui sija kaona.
Yeah.
Are you serious, bro? Mama mkwe ameongea kwa uchungu na sio mtoto mwenzio yule, ni mtu mzima, anaweza akakuzaa, then unakuja kuleta kejeli.
If we joke about it.
And then Wema anachukulia like it's just a funny thing.
Anataka kutrend nayo.
Na yeye ana back up baby wake.
Yeah.
Come on, wale sijui nani kawachezea akili.
Anataka trend kwenye festival eti wanasema anakaa kwa Wema sijui nini na nini kama freestyle.
Yeah.
Anaingizia ile mama sikasema Whozu anaishi kwa Wema, na yeye pia anapita nayo. Kikawaida unajua lazima uheshimu mkweo.
Hana adabu yule.
Mama mkwe ni wa kuheshimiwa. Lakini kijana yule kakosa adabu, kijana mwenzetu tuna mchana amekosa adabu. Huwezi fanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Wema lazima awe na akili kwamba kama mama kaongea vile, mwanaume wangu amechukua hiyo tena anakejeli, ndio ujue hana nidhamu.
Anataka amuonye.
Shida ni kwamba unajua tu inawezekana sio tu nidhamu. Kosa la Wema, yule Whozu bado mtoto mdogo sana Whozu. Ushaelewa? Yaani mtoto mdogo kwenye vitu vingi, sio maarufu, so everything. Wema na status yako na ukubwa wako ulionao na heshima yako, unaenda kumpa mtu ambaye unajua kabisa hawezi kulinda heshima yako. Kwa sababu ndio alichokifanya pale sasa, kaamua kumvua nguo mtoto wake na mama mkwe. Like okay, so what do you say? Ndio naishi kwa mwanao, unaniambia nini?
Yeah.
Una hizo guts za kumwambia mama mkwe? You can never say something like that kwa mama mkwe. Lakini kuonesha jinsi gani kwamba hujakuwa, akili zako bado za kitoto. Unaenda kwenye mashow, unaenda kwenye ma Instagram unaandika, unaalika kina Mwijaku, maana najua ilitengenezwa eti njoo ona sijui anapoishi Whozu sijui nini nini. Ingekuwa ni mtu mwenye adabu na akili, yani ile issue angeweza kuizima kimya kimya, akamfuata mama mkwe, samahani nilikosea 1 2 3.
Yani angetumia kweli.
Tena sio yeye, atumie watu wazima kama akina Vunja Bei ambao ni mabosi zake. Walau wale wanaweza wakaenda kwa heshima pale wakaongea na mama kama yuko serious na Wema. But we all know he's not even serious with Wema. Yuko pale kwa sababu unajua anapata hii fame, anatembea nayo na maisha yake yanakwenda, kwa sababu without Wema Whozu angekuwa wapi sasa hivi?
Of course, yeah, kabisa. Na yule kijana yule, ndugu yetu yule. Kwa kweli ndugu yetu amekosea sana.
Ilikuwa ni disrespect ya hali ya juu sana kiukweli.
Amekosea nidhamu hana.
Ali react vibaya, alitakiwa aoneshe growth,
Nidhamu.
Heshima kwamba
Kwa hiyo
ukuaji.
kile kilichozungumza na mama mkwe kimemuingia.
Yeah.
inavyoonekana kwamba pia yeye alichukia mama kusema vile, mama ameayusha huyu. Kwa sababu kama kweli ilikuingia ilikuwa ina maana wewe tena kuja kuandika andika vile, kuposti kwenye shows hizo unasema tena bado unalo, unaishi nalo.
Angekausha.
Kwa hiyo unaonekana kabisa huna adabu.
Kwa mama akasema, si mnaona?
Yeah, sasa yeye mama yake sasa hivi
Anaonesha kaka zake au na yule alikuwa hapo mjomba pale. Mnaona sasa mtu mkwe wenu huyo.
Yes, yani imagine. Sasa hivi nafikiri leo hii yule anaweza kaenda kwa mama Wema, mama Wema akakubali kumpokea? Haiwezekani.
Mama Wema
Itakuwa ngumu sana.
Haiwezekani.
anataka mwanaye aishi katika njia fulani, kachoka kumuona mwanaye katika maisha ambayo pengine sio mazuri. Kama mzazi, unajua watu wengine hawa machawa sio nani hawaelewi, ila mzazi ndio anaelewa mwanaye anapitia ugumu gani.
Yeah.
Ila kwa Wema yeye anaweza kaisi mamake anamkosea. Unajua si watoto, kama mzazi anakukanya unaweza kuona baba anipendi, mama anipendi, lakini mzazi ndo anaelewa. Lakini mtoto unaweza kaisi kama mama ameayushwa anipendi labda mimi.
Lakini unajua, to be honest, heshima ya Wema Sepetu imeporomoka sana.
Of course, yeah.
Yaani heshima ile ambayo alikuwa nao miaka mitatu minne nyuma, toka ameingia kwenye mahusiano na Whozu imeshuka sana. Sana sana sana. Na imeonyesha ni kiasi gani kwamba yuko vulnerable kuchagua ni mwanaume gani ambaye anapaswa kuwa naye. Angalia kilichotokea kwa PCK. Alidanganywa vitu vidogo, sio jamaa anajifanya mfanyabiashara wa madini, hauja prove, hujaona chochote cha kukuchanganya. Aliongea mwenyewe. Jamaa alimdanganya sio kwamba anafanya mambo ya madini, sio ana hela na nini. Kashajaa. Haya, amekuja Whozu, sijui anamfanyia vitu gani gani. Hakuna sijui masuala, kuna watu watasema oh, hujui anampaga nini chumbani sijui. Come on, it doesn't matter anapewa nini. Lakini kuna ulishakubali kuwa maarufu, elewa kwamba lazima uilinde ile heshima yako. Wewe una inspire, umesha inspire watu wengi sana. Wema Sepetu amekuwa role model wa watu wengi sana. Kuna watu wamekuwa wakikuwa wakitamani kuwa kama yeye. Lakini leo wewe unawafundisha nini? Kwa hiyo I think kuna vitu vingi sana ambavyo ukimwangalia Wema Sepetu ni kama amejikatia tamaa. Yaani unaweza ukasema hivyo katika level ambayo imefika sasa hivi ni kama kasha give up. Yaani bwana, nilishapambana huko, nilishachezea nafasi yangu, so right now I'm just living my life. Ndio maana anasema oh, ananipa furaha.
Labda akipenda ndo kapenda, unajua.
Hakuna cha kupenda umependa. Point yake kubwa ni kwamba anasema kwamba Whozu anampa furaha.
Ndo udhaifu wake.
So mimi nazingatia furaha, I don't care nani atasema nini.
Yeah.
No, you can never say something like that.
Ndo udhaifu wake.
Choose happiness over everything.
No.
Lakini pia wanasema age is nothing but a number.
Unajua ba.
Hiyo ni
Anything but a number.
inawezekana ikawa je, lakini unaposema age is nothing but just a number kwa nani, au sio? Walau unajua leo hii tungesema anatoka kama nani? Imagine tuseme hata Marioo.
Yeah.
Shaelewa? Mtu kama Marioo akiwa na Wema, unafikiri kuna mtu atasema kwamba no, it makes sense? Kwa umri kweli imepishana, lakini angalia Marioo ni mtu fulani decent, very very good guy. Sio, unanielewa vizuri? Kuna namna tu ambayo huyu mtu mpole gani yule anasuka nywele, mpole gani, ana upole gani?
Simpole pia Whozu mpole. Bado yuko ni asuki nywele.
Unajua kuna mtu anasuka nywele lakini anaonekana na adabu. Hebu ushaona lifestyle ya Whozu, eh?
Ah, yule kweli yule nidhamu hana.
Yule hana adabu. Yaani hivi umeona Marioo anavyomtreat Kajala?
So nidhamu yule kijana hana.
Yeah.
Nidhamu hana.
Like hadi Kajala, ndio maana Kajala sasa hivi ana support kazi za Marioo kwa nguvu kubwa, kwa sababu anajua ni mtu ambaye ananilindia heshima yangu. Hawezi kuja kunivua nguo hata siku moja.
Nidhamu muhimu sana.
Sasa mtu anamvua nguo mama mkwe, unafikiri kuna nini tena?
Nidhamu hana. Mimi mwenyewe
And trust me,
Umeshuhudia kwenye hizi festival?
yaani si hiyo issue yani leo.
Ah, okay.
siku ikitokea mkuja kuachana na Wema, Wema atafute sehemu ajichimbia, ajifukie, kwa sababu I believe yule jamaa atakuja kufanya mama, atakuja kuongea vitu vingine vingi sana ambavyo tulikuwa tuvijui kuhusu Wema. I believe wakija kuachana, kama aliweza kumwaibisha mama mkwe na yuko na mwanae na mama mkwe hakumtukana, hajamkosea, kaongea kitu ambacho watu wengi walikisupport, hashindi kuja kuongea ujinga baada ya kuja kuachana na Wema. Tupo hapa, tutakuja tuseme siku moja.
Kweli.
Haya, uhusiano mwingine nataka kukupa tu mfano kinachoendelea pia Marekani. Bila shaka mnafuatilia uhusiano wa Larsa Pippen, alikuwa ni mke wa Scott Pippen, yupo na mtoto wa Michael Jordan, Marcus Jordan, ambaye wakati wazazi wao wanacheza Chicago Bulls, Michael Jordan na Scott Pippen walikuwa, yani huyu Marcus ni kijana kitoto kidogo, lakini leo ndo anatembea na Larsa Pippen ambaye amezaa na Pippen watoto watatu. So hii pia ni story ambayo inaongelewa sana, lakini kikubwa tu ni kwamba Marcus unajua amezaliwa kwenye hela, kwa hiyo pesa ipo na actually anamzidi hela hata Larsa, lakini umri wametofautiana sana.
Yeah, of course.
Huyu ana miaka 49 Larsa, dogo yeye ana miaka 32. So ndio yale yale age, but it's nothing but a number.
Yeah, of course.
Lakini nimeelewa mnachokisema, na pia nataka nisikie kutoka kwenu mnasemaje huku mbele. Actually kuna reactions za Wema vile vile kuhusiana na hili jambo, kwa sababu hii ni story kubwa sana. Septemba 29 tukaweka Mange amuunga mkono mama Wema, mchana Whozu, tafuta hela mwanaume, unaishije kwa mwanamke? Okay. Baadaye tukaja kuweka hii ni Septemba 30, Mwijaku atinga hadi kwenye mjengo anaoishi Whozu kuthibitisha kuwa halelewi na Wema Sepetu. Okay, so ile nyumba mliona ndio anapoishi.
Au toto tu bana, sijui kama anaishi pale. Unaweza kaenda kurekodi kwenye nyumba ya mtu tu. Wewe unaweza kulipia ile nyumba kweli kwa akili?
Anaweza, si ana show, ana biashara na nini.
Ah, come on man, I don't believe that.
He has money, the guy has money.
No way, no. Kuna mtu tulikuwa naye siku ile hapa.
Ah, sema jua nini?
Sikiliza, kuna mtu alikuwepo hapa, hatumtaji.
Yule si kakake ana nanio.
Achana kaka yake. Kuna mtu alikuwepo siku moja, alikuja ofisini hapa.
Ana maduka nini?
Akasema hawezi kulipa hiyo fine.
Akasema hawezi kulipa faini. Faini shilingi ngapi? Milioni 5. Sasa hawezi kulipa ilikuwa milioni 5 3.
Mitatu. Tatu.
Tatu.
Kama hawezi kulipa milioni 3, unalipaje nyumba ile?
Saba sata ile.
Ile nyumba unafikiri ni ya kukaa 200,000 kwa mwezi? No bro. I don't believe that.
Haya.
Si brother yake ana maduka.
Sasa unafikiri yule mbaili yule mkinga, unafikiri anatoa watu hela kibwege?
Ah, brother yake nanio Frank.
Hela kaka yako sio yako ujue.
Sasa sio yako.
Si mapacha ni wao onekana.
Yeye ana mambo yake na mipango yake.
Ah, tafuta hela yako.
Oktoba 7, 2023. Nini kimemkuta Wema Sepetu adai kufa hafi ila cha moto anakiona. Oktoba 9, Wema Sepetu atambulishwa rasmi Furaha FM na naibu waziri wa michezo Mwana FA afunguka mazito. Mshapata fursa kusikiliza kipindi cha Wema Sepetu?
Mimi naonaga tu clips.
Mida ya usiku ile malavidavi.
Naona tu mtandaoni huko.
Yes.
Na Bundala na Frank wananiambia jirani yao wanasikiza Furaha FM muda wote. Kwa hiyo wanasikia Wema anapokuwa anatangaza.
Wanamsikia Wema usiku kucha.
So ni career yake actually, najua atakuwa ni sehemu ya kumuongezea kipato.
Yeah.
Swali, je, atafanya kipindi kwa muda gani? Au sio? Lakini she seems kwamba ana enjoy.
Amesema ana enjoy na anafurahia.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo msikilizeni usiku usiku Furaha FM, Wema Sepetu na show yake. Msikilize. Utangazaji sio kitu kigeni kwake kwa sababu amekuwa akifanyia vipindi mara kwa mara. Novemba 7, no, hii ni Oktoba, nimeruka, ni Oktoba 15, Wema amjibu mama yake baada ya kudai hajitambui kama Joketi. Too much sasa, tusipangiane maisha. So mama alikuwa anahojiwa kwenye mambo ya CCM haya, alafu akamsifia sana Jokate kwamba anajielewa yule binti, ona alipofikia. Wema akasema kwamba bado hajatulia, hajielewi vizuri. So hii ni kauli ambayo Wema ikamtoa kule na kui-address mtandaoni kwamba it's too much sasa, kwamba kwa nini anapangiwa maisha.
Mi kwa ufupi sana. Sitaki niongee sana katika hili. Lakini kiukweli baada ya kuona caption ya Wema ilibidi nikasikilize mama kaongea nini. Maskini ya Mungu bi mkubwa wala kuongea kwa ubaya unajua.
Yeah.
Yaani kaongea kawaida sana yani. Yaani Wema alichokiandika ni kana kwamba mama kamuua, lakini bi mkubwa hajaua.
Ali overreact.
Yeye kasema tu, nadhani Wema atakuwa ajitambue kidogo. Jokate hivi na hivi, yani simple kabisa, sio kauli ambayo pengine mtoto itakupelekea uone mama amekukosea.
Unajua why Wema alikasirika? Comparison. Yaani kibinadamu, hata wewe kwa mfano, SnS kwa nini amfanye kama hawa? Unazionaga hizo eh?
Zinaua, zinauma, zinakata.
Zinakata sana kwa sababu wewe una maisha yako na wewe anayemtaja pengine ni wote mnapigania mkate ule ule, ni wapinzani katika hiyo sekta.
Yeah.
Ama msanii ukamwambia Diamond kwa nini ufanye kama Ali, Ali ufanye kama huyu. Kwa hiyo lazima huwaga inakata. So kilichompa hasira Wema ni ile comparison. Kwa hiyo unanifananisha na Jokate, yeye ana maisha yake, yeye ana personality yake, ana njia yake, mimi na mimi niko kivyangu.
Sasa mama aliulizwa, ilikuwa ni kumpokea Jokate, si ndio? Baada mama aliulizwa, una Jokate unamuonaje nini? Je, Wema kuna wakati pia aliamua kwa alijibu tu kwa kile ambacho afanyaje ameulizwa.
Yeah. Akaieleza vizuri tu kwa kweli.
Sio kwamba eti katoka huko mguu mosi mguu pili kaja kuwalinganisha. Hapana, yeye kaulizwa na mtangazaji akajibu alichoulizwa.
Na akasema ukweli wake.
Bibi imemuuma.
Shida ni kwamba una react mtu amekufanyia comparison. Huyu mtu ni nani? Tunamzungumzia mama yake mzazi ambaye amembeba tumboni miezi 9. Hatuamini kama mama Wema Sepetu anaweza kuwa na chuki na mwanae hata kidogo.
Haiwezi kutokea.
Hatuamini kama mama Wema anaweza kaongea kitu ili amdidimize mwanae hata kidogo. We don't believe that. Mwanamke yoyote ambaye amekubeba kwenye tumbo lake miezi 9 hawezi hata siku moja kuwish baya alikutokea, au sio? Ukiona mpaka anaongea vile yule mama amefika kikomo cha uvumilivu. Na najua ile kuna ile feeling ya mzazi unavyoona. Unajua hata mitaani kwetu tumekuwa sisi tume experience hayo maisha. Unaona mtoto fulani kafaulu, kasoma kafaulu, kapata division 1 bwana, kaenda form 6, kaenda chuo. Mtoto wako yupo tu, kafeli form 4, yupo kitaa, hana time, kama ndo bangi anakula bangi. Unafikiri utapenda? Utaumia.
Yeah, sana.
Unaumia sana.
Unavyoona mtoto wa jirani anafanikiwa, mtoto wako hafanikiwi. So ni the same situation inayotokea kati ya Wema na Jokate. Jokate alikuwa maarufu na bado ni maarufu, lakini hakuwahi kuwa maarufu kuzidi Wema. Naelewa vizuri?
Yeah.
Mbali na kutokuwa maarufu kuzidi Wema, Jokate amesimama sasa hivi, ametengeneza heshima kubwa. Sasa hivi ukisema nani ana heshima kati ya Wema na Jokate, obviously Jokate. Like tayari heshima yake ni kubwa kuliko Wema Sepetu ambaye alikuwa na opportunities kibao, resources kibao za kukipata hiki ambacho amekipata Jokate na vingine vya zaidi. Ame misuse vyote hivyo alivyokuwa navyo. Amepoteza muda, amefanya ujinga mwingi ambao umeharibu reputation yake, like everything. Sasa hivi nani anaweza akampa position ya muhimu Wema Sepetu? Just tujiulize si wenyewe. Kuna serikali gani mtu yoyote anaweza kusema akampa position Wema? Tuassume uteuzi gani?
Uteuzi.
Nani mwenye akili timamu amteue Wema? Aseme labda usiwe katibu nani nani? Haiwezekani. Kwa sababu tayari ameshatengeneza, ukiangalia series ya maisha yake tayari imeshachafuliwa vibaya mno. Kuna wengine walichafuka wakakubali kujisafisha wakasimama wakaendelea, lakini yeye kagoma. Alichafuka, kumbuka video zake na PCK zilimharibia kabisa. Still hakujifunza. Alilia ile siku kwenye press pale akaongea sijui ni nini bla bla, lakini bado anakuja kufanya tena utoto wa kina Whozu. Yaani Whozu itakuwa ni jamaa tu ambaye inasemekana anatoka naye, ila sio eti official na yeye anamtambulisha mbele za watu. Unanielewa? Unaona kabisa kwamba Wema graph yake inazidi kushuka chini, sio inapanda juu. So maumivu ya mama hana sehemu nyingine ya kuyasemea, kwa sababu kwa ninachokiona reaction ya Wema ni kama mama yake hana cha kumwambia sasa hivi. Yaani mama Wema Sepetu Yule amefika, ukiona anaongea vile kwenye birthday mbele za watu, ni kwamba huko ndani hawezi tena kusema. Kama mtoto kashawata mapembe, kashapinda, hanyoki tena. Ushanielewa? Mnaweza mkaongea mkagombana, akakununia, asikusikilize, akakujibu anavyotaka. Ndio naweza nikaashumu hivyo pengine hali iliyopo. Sasa mama anajaribu kuukabidhi ulimwengu, jamani nisaidieni. That's the thing ambayo naiona kwa mama Wema Sepetu. Kwamba yeye kama mzazi amepambana inavyowezekana. Kafika sehemu nimenyosha mikono.
Msaidieni jamani, mwambieni.
Walimwengu nisaidieni. Mimi ninachokiona kuhusu huyu mwanangu ni hivi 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 na hivi.
Yeah.
Na kweli watu wanamnyosha, ukipita kwenye comments huko 80% watu wengi wanasupport hiki ninachokisema sasa hivi. Kwa sababu pia nimeona hiyo reaction, like wengi wako upande wa mama Wema Sepetu. Wanaona kwamba wewe unamuumiza mama. Mama anajisikia vibaya. Mama yake sasa hivi hivi imagine upo kwenye event, huyu ndo mama yake Wema Sepetu. Unajua unahisi ni shy mpaka kutambulisha wewe ni mama mtoto fulani. Kuna muda unahisi kama ni aibu. Yaani kwamba mtoto mwenyewe ukishafikiria mambo anayofanya, vitu vyake anavyofanya, ni fedhea kwa mzazi. Tena unaenda kutambulisha kwenye hafla kama ile ya Joketi, anapewa wazifa mzito kabisa wa chama kilichoshika dola. Unajisikiaje? Kwa hiyo yale majibu ya Wema Sepetu nafikiri ni watu sasa waelewe kwamba unajua kuna watu wameshashindikana basi ndio Wema. Like imefika point kwamba like she don't care anymore. Au sio? Kwamba mama yake afanyaje aseme nani? Sasa kama mama yake hajasikilizwa, nani? Mimi ni nani nitakuja nimwambie nini? Shabiki wewe ni nani utakuja kumwambia kitu akielewe? Au sio? So yeye amekubali, ana maisha yake, ana dunia yake ambayo yeye anaiamini kama Wema Sepetu, inampa furaha anaishi hiyo. She don't care. Nyinyi mtaonaje? Sijui reputation imepotea imefanyaje, hajali hivyo vitu, au sio? Lakini hauwezi ukazuia maumivu ya mama. Mama tunajua ataendelea kuumia kwa sababu ndo mtoto wake, haiwezi kubadilishwa hiyo. Unajua ingekuwa kusema labda ni kuna kauli wazazi wanatoaga sometimes, nitakurudisha nikuzae tena. Ukiona mzazi anakuambia hivyo, hakuchoka, ni kauli nzito sana ambazo wazazi wanazitoa sometimes.
Kakuchoka.
Kwa hiyo nafikiri yote haya Mama Wema Sepetu anakuja kwa sababu ya uchungu mkubwa sana ambao anao. Angewishi sasa hivi mtoto wake awe mtu fulani, ana heshima yake na nini, mambo yake yanaenda vizuri, lakini ndio hivyo. Ukiangalia sasa hivi hata deals anazopata Wema Sepetu ni ndogo ndogo sana. Kuna kipindi wakawa wanamshindanisha na wanasema Hamisa amekuja amemkuta Wema Sepetu. Hamisa, Wema alikuwa ni role model wake. Lakini sasa hivi Hamisa yuko wapi? Akiangalia moves ambazo anazifanya Hamisa, tukiangalia ile kabisa katika usawa, endorsements za Hamisa Mobetto na Wema Sepetu, mzani wa balance. Oh, yeah, that's it. That's it, man. It is what it is.
Kuna hii tuliweka Oktoba 21, Wema Sepetu ampuuza mama yake, video zake na Whozu zisambaa mtandaoni. Ilikuwa ni video gani?
Hiyo ilikuwa Snapchat. Na kipindi kile kile ambacho issue yake na mama yake imetokea, yeye ndio yuko na bwanake, wanajisnap kwenye magari, wanapiga na mabusu.
Yeah.
Like hakuna kilichotokea, ni kama mama mkwe hajasema chochote, hakuna kinachoendelea.
Okay. Yeah. Yeah, love conquers all wanasema.
Yeah.
Okay, tukamalizia na Novemba 7, Wema Sepetu wachana waliokejeli kuwa maziwa yake yamekuwa ndala. Mlitegemea nitakuwa na saa 6. So ilikuwa ni kwamba aliweka hizi picha, the picture they were beautiful, beautiful pictures. Lakini comments nyingi watu wakawa wanasema wa concentrate kwenye maziwa yake. Kwa yeye akaja kuweka posti ya nyingine tena, afu akaaddress hizo comments, akawaambia yani nyinyi mlitegemea niwe na saa 6 sasa hivi kwa umri wangu wote huu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ujue kwamba mtandaoni kuna watu wa aina mbalimbali ambao they don't care about your feelings, na kama ukiichukulia serious sana itakupoteza. Nilikuwa naongea by the way na Baby Sky, niliona video ya Fahima alikuwa anasema kwamba yeye ajali Rayvanny atembee na kina nani as long as yeye kwamba ndo anamwamini Rijali, lakini anaamini yeye ndo wife, akipewa 500,000 one night stand yeye anakuja kupewa milioni 10. Nikamwambiaje, usichukulie serious hiyo, ni kwamba hawa Tanzania na bullies hawa, hivi ndivyo unatakiwa wajibu. Because ukionesha kwamba unaumizwa na anachokifanya mpenzi wako, ndio unawapa ushindi.
Yeah.
So this is the best reaction kwao kwamba I don't care, au sio? Tena afanye aende tena ndo nafurahi, tunasaidia, wananisaidia. Unaona? Kwa hiyo usichukulie serious sana ukahisi kwamba amemaanisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Wema vile vile kuliaddress ili kwa utani, ikamwambia nyinyi mlitegemea nitakuwa na saa sita, inawavunja kidogo wale bullies na kujiona kwamba kumbe mtu mwenyewe hata haumii bana.
Kumshambulia wala ajali, yeah.
Yeah. So Wema Sepetu ndo huyo mwaka 2023 in a nutshell, kwa ufupi ndivyo ambavyo imekuwa. Kitu gani ambacho kimekufurahisha, ambacho kimekukera pia? Najua topic ya Mama Wema ndo imeteka mwaka mzima wa Wema Sepetu kwa sababu imehusu pia mahusiano yake na Whozu ambayo ametawala sana mwaka huu.
Napo kuhusu Wema kidogo, Wema alisema kwamba anahisi amezaliwa kwa sababu ya mapenzi. Yaani yeye anapenda mapenzi kuliko chochote kile. Kwa hiyo tushangae kumuona yuko na, yani yeye anahisi amezaliwa kwa sababu ya mapenzi.
Akipenda amependa kweli. Kama watu wa Tanga.
Yaani yeye mapenzi kwenye maisha yake ndio kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu usimshangae sana.
Asije kulia tu siku kwenye press tena.
Mungu ambariki, wafunge ndoa.
Mkavu, majibu yake chuma mkavu.
Nani?
Kweli kwani umesahau mara ya mwisho amelia kwenye press?
Au sio? Kwa hiyo kila la heri kwake, na tunakuachia wewe pia mwana SnS, mtazamo wako ni upi? Hii hapa ilikuwa ni 2023 so far ya Wema Sepetu. Tukutane katika episode zingine. Wajua tuna mastaa wengi, wasanii wengi, vigogo kabisa wa news ambao wamekuwa wakitawala story zetu. So tutawazungumza hao wote katika episode zinazofuatia. Chris Flavors, Esco pamoja na mimi Skywalker. Hadi wakati mwingine tena hapa hapa, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.